Yvonne Cherrie au MONALISA kama wengi wanavyonifahamu. Mama yangu Susan Lewis Natasha Humba aka Mamvi, Masafa Mwalimu, kaka meneja. Tumewaita hapa kuwaambia habari nzuri pengine kwa Watanzania wa Afrika, wapenda sanaa pamoja na filamu, kwamba kama mnavyojua mwanzoni mwa mwaka jana nilichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la The African Film Festival ambalo linafanyika Dallas, Texas, Marekani kila mwaka. Ni tamasha la filamu la nchi za Afrika lakini linafanyika Marekani. Sasa The African Film Festival imekuja na tamasha lingine kabisa jipya kwa ajili ya wanawake wa Afrika ambalo linafahamika kama Our Fest, African Women Arts and Film Festival, Our Fest kama inavyoonekana hapa. Tamasha hili kwa mara ya kwanza mimi nimelipigania na nikapata nafasi kama balozi kulileta nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tamasha litafanyika kwa mara ya kwanza kabisa Dar es Salaam, Tanzania, mwezi wa 3 mwishoni, kuanzia tarehe 29, 30 na 31.
Kwanza hongera kwa siku ya leo. You look so beautiful. Uko ndani ya nyekundu. Oi.
This is Simba. Yani unajua mpaka nyumbani kwetu nimeshawafuta. Yani mwanangu Kenzo akiona anasema, "Oh yo. Chimba, chimba." Yani leo ni Simba. Hatari.
Lakini pia tunaelekea Valentine Day tarehe 14 ya mwezi wa pili. Ukiachana na Simba tu ambaye unajua ni shabiki wa damu. Sababu kuanzia lips mpaka nguo.
Mwanangu hatari sana. Nyekundu nyekundu, mwezi wa mahaba huu.
Okay. Hebu moja kwa moja tuende kwenye tamasha la Our Fest. Our Fest ni tamasha ambalo kwa mara ya kwanza litaanza kufanyika nchini Tanzania. Umeangalia vigezo vipi hasa mpaka kuandaa tamasha hili?
Well, tamasha Our Fest ni tamasha la wanawake ambao wapo kwenye sanaa pamoja na filamu. Ni tamasha ambalo limeanzishwa Marekani chini ya The African Film Festival. Lakini mimi kwangu nikaona ni kitu kizuri sana kulileta nyumbani ili tupate nafasi sisi kama wanawake kushowcase sanaa zetu na filamu zetu pia kwa mataifa mbalimbali ya dunia ambayo watakuja kwa ajili ya tamasha hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona ni chance nzuri sana kwa sisi kujitangaza. Nikaona kuna nafasi ya kulifanya, kwa nini nisigrab hiyo chance? Umeelewa eh? Kwa hiyo nilivyoomba, wameniamini, wamenipa, mama, haya chukua hilo hapo fanya. Kwa hiyo mimi naomba wanawake msiniangushe. Ile ni tamasha letu sisi wote, sio la MONALISA wala nini, ni tamasha letu sisi wote. Nawakaribisha sana wote ambao wapo kwenye sanaa. Unataka kuleta sanaa zako, kazi zako za sanaa zionekane, piga simu, tutumie email ili ureserve sehemu yako ya banda. Kama unataka kibanda kidogo, kama unataka banda kubwa, ulete kazi zako za sanaa. Siku hiyo watu waje waone, wanaotaka kununua wanunue, wanaotaka kuweka oda waweke oda, wanaotaka kubadilishana namba mbadilishane namba. Mimi nimewapa nafasi hiyo hapo.
Okay. Kwa nini tamasha hili limeinvolve wanawake peke yake na sio wanaume?
Exactly. Swali zuri sana. Lina involve wanawake tu na sio wanaume, kwa sababu tunataka kuwa celebrate wanawake wa Kiafrika. Tunaamini wanafanya kazi nzuri sana, na ndio maana hata mimi mwenyewe kama mwanamke nikaona hili sasa ndio linanifaa, kwa sababu ningeweza kusema hata The African Film Festival ambayo inafanyika Dallas, ningewaomba hata kama mimi ni balozi wenu, naomba basi The African Film Festival ifanyike Tanzania, lakini sijaona sababu, kwa sababu ni tamasha kama matamasha mengine tu la Zifu au sinema zetu au matamasha mengine ambayo yanafanyika, ni matamasha tu ya kila mtu, lakini hili ni specific wanawake, na ndio maana mimi nikalipenda, yani nikachangamkia kama mwanamke, na nawajua wanawake wa Tanzania wanavyojua kuchangamkia fursa, tuwanyooshe.
Tulitegemea leo pengine ungeweza kupata company kutoka kwa watu ambao mnafanya nao films na umeshakwisha kufanya nao kazi, lakini ukoona tu uko na mama na meneja peke yake. Kwa nini hao wengine hawapo?
Safi sana. Sio unauliza maswali mazuri ambayo watu wengine hawajaniuliza. Well, leo ndo nimekuja kuwa introduce kwenu Kwa mara ya kwanza nimeongea kwenye media na ni watu wengi sana ambao pengine hawajui kuhusiana na Our Fest. Wamekuwa tu labda wakiona tu na post tu teasers kwenye social media Our Fest, Our Fest, lakini hawajui labda Our Fest ni nini. Wachache tu ambao wanajua, lakini pia sijaongea nao kwa kina kirefu. Kuanzia leo sasa ndo nitaanza kuwaelewesha. Lakini mimi kama mwanachama wa chama cha wanawake wa filamu Tanzania tayari nimeshaongea na viongozi, mwenyekiti pamoja na katibu, na wameifurahia sana na wamesema wako na mimi 100%. Kwa hiyo sikuona umuhimu sana wa wao wote kuwakusanya hapa kwa ajili ya hii press ya leo, lakini naamini hapo katikati pengine tutakutana tena na tutakuja kuongea, au hata hiyo siku ya mwisho naamini kwamba wanawake wa tasnia watakuja kutoa support kubwa, kwa sababu pia na wao watabenefit kukutana na producers wengine mbalimbali wa Afrika.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.